Asifiwe. Naitwa Frederick Masanja. Mimi ni music director wa Neema Gospel Choir, lakini pia ni mwalimu kiongozi wa Neema Gospel Choir. Rejoice Tanzania ni event moja kubwa sana kwa kufanyika hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. All the way from South Africa, Joyous Celebration watakuwa hapa kwa ajili ya kumtukuza Mungu pamoja na Watanzania wote. Sisi kama Neema Gospel Choir tumejiandaa vizuri sana kuja kukuhudumia wewe Mtanzania mwenzetu. Nafikiri unafahamu tukiwa kwenye stage tunakuaje. Sina haja ya kukusimulia. Umetuona na unafahamu nini tunafanya. Tutakuwepo hapa uwanja wa Uhuru siku ya Ijumaa tarehe 16 Septemba. Kuanzia mapema tu, event inaanza saa 10 kamili. Njoo. Tumejiandaa vizuri sana kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Tumekuandalia zile nyimbo zako pendwa kabisa ambazo tutaziimba live siku hiyo. Njoo wewe pamoja na rafiki yako, alika pia rafiki yake naye amwalike rafiki yake mwingine ili tuwe wengi tujae humu tumtukuze Mungu pamoja. By the way, kuna kiingilio, sadaka tu mlangoni, sio nyingi, 20,000, 50,000, 100,000, 500,000, kuna milioni. Of course ukitoa milioni itakuwa vizuri zaidi ili ukae mbele, si ndio? Ehe, so karibu sana na Mungu atakubariki sana siku ya Ijumaa. Kama mnavyoona hapa sasa hivi maandalizi yanaendelea. Nimekuwa hapa kwa muda fulani nikiangalia sound imeshawekwa tayari, stage imeshaanda, ni maandalizi ya mwisho mwisho tu kufanyika kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo technical team ya inayoandaa hii event haitakuangusha, utakuja kusikia clean sound, trust me, sound tamu utaisikia, visual nzuri kuhusu stage, utaona macho mazuri, ma screen ya kutosha. Kwa hiyo utahubiriwa kupitia nyimbo, wakati huo unasikia mziki mzuri, wakati huo huo macho yanafurahi kutazama stage nzuri. Kwa hiyo njoo usikose. Thank you so much.
Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana Yesu. Kwa majina naitwa Bukwe Jimmy Mwakyusa, ni mwana Survivors Choir ambao kwa siku ya Ijumaa tarehe 16 ni kesho kutwa tu hapo tutakuwepo kwenye huu uwanja. Kama mnavyoona kila kitu kiko sawa, ambapo Rejoice Choir wametuandalia tamasha kubwa sana la kimataifa ambalo halijawahi kutokea. So tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, lakini pia sio la kwao tu, ni la kwetu wote Tanzania, mikoa yote ya Tanzania, pia na nje ya Tanzania. So nichukue nafasi hii kama mwana Survivors niwakaribishe watu wote ambao mnaweza kuhudhuria. Mungu awabariki sana, karibuni.
Bila shaka umewasikiliza vizuri kabisa wale ambao wanahusika kwenye maandalizi ya tamasha hili ambalo litafanyika siku ya Ijumaa ya tarehe 16 ya mwaka huu 2022 mwezi huu wa 9. Swala kubwa tu usikose tafadhali. Wamezungumza vizuri sana. Kikubwa zaidi, wahi kachukue tiketi yako mapema ili siku hiyo usije ukapata usumbufu zaidi. Na kusihi tufuatilie katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, ili uweze kupata habari mbalimbali ambazo zinaendelea kutokea ulimwenguni kote. Lakini pia hapo katika YouTube yetu tafadhali usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare na kucomment. Nikutakie wakati mwema.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.